Akiwepo na kiongozi kilomita 5 wanamaliza wakiwa na nguvu kabisa. Mheshimiwa oye, anasema peace.
Tutaanza na washindi wa mwisho kupanda juu. Imeeleweka?
Kwanza nianze kuwashukuru Wilolesi Marathon kwa mwaka huu 2024 kwa kutupatia nafasi sisi kama Cavendish na wakazi wa Songea kwa ujumla kushiriki kwenye hii marathon. Nasema asante, lakini pia tujitambulishe. Sisi ni Cavendish Education Services ambao tunamiliki shule kama vile Cavendish Primary School, chuo cha St. Thomas Institute of Management and Technology pamoja na kituo cha kulelea watoto wadogo, kwa maana tunapokea watoto wadogo wenye umri kuanzia miaka 2 na kuendelea. Kwa hiyo tuwakaribishe sana sana sana, asanteni sana.
Ni mwenyekiti wa mkoa wa wazazi lakini pia asante sana.
Sasa mheshimiwa, kwa sababu
Ni siku ya mapinduzi ya Zanzibar. Mapinduzi ya Zanzibar ni nini? Wanasongea tumesema tuwakumbuke wenzetu wa Zanzibar. Miaka 60 iliyopita, siku kama ya leo, usiku wa kuamkia leo, walifanya jambo ambalo halikuwa la kawaida. Miaka zaidi ya 400 Wazanzibari walionewa sana, waliburuzwa sana. Kulikuwa na matabaka ya watu wenye rangi nyeupe wanajiita Waarabu, wakiongozwa na bwana mkubwa mmoja akiitwa Jamshid. Ndo alikuwa sultani, ndo alikuwa mbabe wa Zanzibar, ndo alikuwa mtawala wa pale. Lakini alikuwa kama kibaraka, anasaidiana na Waingereza. Zaidi ya miaka 400 waliwatesa sana Wazanzibari, waliwapiga, waliwafanyisha kazi ngumu ya kubeba mizigo, waliwapeleka kulima kwenye mashamba ya mikarafuu na kuangua minazi. Kwa kifupi ni kwamba kwa miaka zaidi ya 400 kule Zanzibar kulikuwa na mabwana na watwana, kulikuwa na mabwana mabwanyenye, kulikuwa na wababe na kulikuwa na wanyonge. Wanyonge walikuwa ni babu zetu sisi. Wengine wametoka Dar es Salaam, wengine wametoka Tanga, wengine wametoka Tabora, wengine wametoka huku Songea, wameenda kutafuta maisha Zanzibar, wakatekwa pale, wakakandamizwa, wakaumizwa sana, wakaonewa sana. Miaka zaidi ya 400, sio miaka 400, 400. Kwa hiyo mababu na mababu wanazaliwa, wanazeeka, wako kwenye utawala wa Mwarabu mbabe kabisa, anayewaonea watu, anawatoza kodi, anawanyanyasa kabisa kabisa, anawacharaza viboko. Kwa hiyo ilikuwa ni jamii iliyojaa manyanyaso. Naombea wote waliokufa katika harakati zile, Mwenyezi Mungu awakumbuke huko waliko, na kizazi hiki kisiruhusu tena uonevu na unyanyasaji na ubaguzi wa aina yoyote kama uliowahi kutokea huko Zanzibar miaka 60 iliyopita. Ukisema sitaki kuonewa, unaweza usionewe. Wametueleza hapa dawati la jinsia kwamba upo uonevu haujaisha. Hata miongoni mwetu katika familia kuna watu bado wanaoneana. Hayo mambo hayafai, yalishapitwa na wakati. Walikuwa hawana, wanalala kwenye magenge. Zanzibar kule kulikuwa hakuna magari, Zanzibar kule kulikuwa hakuna mabarabara, maji hayakuwepo, lakini hata madawa hayakuwepo. Leo hii hospitali Zanzibar zimejaa, ni kwa sababu ya uongozi bora wa Chama cha Mapinduzi na uongozi bora wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na wanafanya kazi hii kwa kuungwa mkono na Watanzania na Wazanzibari kwa ujumla. Jambo la pili ambalo nafikiri